Watu wa Mungu, katika jina la Yesu. Hii ni mafundisho ya watu ambao wanakomaa kiroho. Ikiwepo wewe ni mchanga katika imani, na kuambia uangalie nafasi tu ya kuandika amen na upite. Lakini ukijua ya kwamba uko mtu mzima na ambaye umekomaa kiroho, na kukaribisha katika jina la Yesu. Nataka kuzungumza na watu ambao wanakomaa kiroho. Nitakuwa na andiko mbili. Nahitaji unisikilize toka mwanzo mpaka mwisho, ili Bwana Yesu anatafuta kusema pamoja na wewe kwa wakati yote na nafasi yote ambapo uko kwa dunia. Biblia inasema hivi katika kitabu yetu ya Zaburi 127, Zaburi ya 127 mstari wake wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa kila mtu yeyote ambaye anakomaa kiroho anajua kuelewa hii maandiko, na watu wengi wanazoea kufundisha hii maandiko hapa msanse yenye iko opposé, yenye haiko positif. Sababu gani? Mimi nataka kusema kwa hii maandiko tu hapa kwa sense ambayo iko opposé, kwa sense ambayo inastahili kupata kufundishwa. Sababu kwa kila mtu yeyote ambaye anakomala kiroho, ambaye haiko bebe spirituel, ambaye haiko mtoto mchanga kwa maisha ya kiroho, anajua hivi ya kwamba ni Mungu peke yake katika maisha. Ya pili, anajua hii ya kwamba maisha yake haina subasma yoyote. Maisha yake haina subasma yoyote isipokuwa ni Mungu. Sababu kuna watu ambao wanajidanganya katika maisha ya ministeri ama maisha ya huduma ama maisha ya Ukristo. Kuna watu ambao wanasema ikiwepo niko na maisha ambayo nimefikia kuresire maisha ni sababu ninaombaka sana. Kuna wengine wanasema sababu mie ni mhubiri mkubwa. Kuna watu wengine wanasema sababu mimi nafanya huduma ya ajabu. Kuna watu wengine wanasema sababu mimi ninahubiri, mimi ninafunga, mimi ninaomba, mimi ninatoa sana, ninamheshimu Mungu katika mali na sadaka yangu, ndio sababu maisha mimi nafikia kuresira ama Mungu amenibariki. Lakini nataka kukwambia hivi, kanisa la Mungu, kwa hali yote ya maisha, kama wewe ni Mkristo na ambaye uko Mkristo umekomala kiroho, unapaswa kujua maisha yako ni Mungu. Ni Mungu tu. Sababu kuko batu wengine benye banafunga sana kuliko weye, lakini hawafanikiwi katika dunia. Kuna watu wengine wenye wanahubiri sana usiku sawa vile mchana, lakini hawana mafanikio kwa dunia. Kuna watu ambao wanaomba, wanafunga, wanatoa, wanafanya hali yote ya Mkristo anaweza kufanya, lakini maisha iko pale pale. Ndio sababu natafuta kuambia hivi, ujue na upate kufahamu hii ya kwamba maisha yetu ni Mungu. Haleluya. Maisha yetu haina msingi yoyote. Kuna watu wengine wenyewe wanajua kama alizaliwa kwa familia mwenye iko très riche, na ndio sababu ya kwamba amerisire maisha. Kuna watu wengine wenyewe wanajua ya kwamba alisoma sana, ndio sababu iko na position fulani ya maisha. Nataka kukwambia shuka, calm down, shuka, kaa chini, tulia, tulizana. Nataka kukwambia kuna watu ambao niliona kwetu Bukavu, tulikuwa na tajiri mmoja walikuwa namuita Nyamulinduka.
Na alikuwa bado hajakufa, lakini niliona watoto wake wako wanasumbuka. Niliona watoto wake, watoto wa Nyamulinduka, na wanakuonyesha huyu ni mtoto wa Nyamulinduka. Unajiuliza, mtoto wa Nyamulinduka inaweza uwezekana namna gani awe na maisha yenye iko hafifu? Haiwezekane. Baba yake ni tajiri mkubwa, tajiri, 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 tajiri. Kama ni masomo, kuna watu ambao wanasoma tena wanasoma, wako na madoktora, lakini hawafikie kuganye maisha, sababu maisha ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Kama Mungu hajengi, benye banajenga banafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, benye banalinda wanakesha bure. Ni kusema ya kwamba maisha yetu ni Mungu. Usiwepo na kitu yoyote yenyewe unaweza kujivuna, kujipiga kifua, kusema ikiwepo niko hivi ni sababu ya hivi. Kanisa la Mungu hapa, kama ni mtu ambaye anakomaa kiroho, anajua kama devare yetu sisi kama vile kanisa ni kuomba. Anajua devare yetu sisi kama vile kanisa, kama vile watu wa Mungu ni kufunga. Anajua kama sisi kama vile kanisa hatuwajibike na jambo lingine lolote. Sisi kama vile watu wa Mungu tunapaswa kujua ya kwamba maisha yetu ni Mungu peke yake, wala hakuna kitu ingine ambayo inaweza kuwa juu ya maisha yetu. Mtu yeyote wa Mungu mwenye anakomala kiroho anajua hiyo, anatambua hiyo, anajua ya kwamba ikiwa niko ni Mungu, ikiwa mimi naweza kuwa gisi niko ni Mungu peke yake, sina chochote ambacho kinanifanya kunionyesha ya kwamba maisha yangu iko mazuri hivi ni sababu ya hiki. Hapana, mtu wa Mungu yeyote anajua ya kwamba maisha yetu ikiwepo, tunakuwa na maisha, tunaweza ganye maisha ni Mungu. Haiko sababu ya masomo, haiko sababu ya elimu, haiko sababu nimezaliwa katika familia yenyeko kubwa, haiko sababu ya kusema seme ninaomba sana, haiko sababu ninafunga sana, haiko sababu na kadhalika. Sikia sasa nikwambie kitu kikubwa, mtu wa Mungu. Mtu yote wa Mungu anajua ya kwamba hawezi kupungukiwa huduma. Mtu wote wa Mungu anajua ya kwamba hawezi kukosa kuendelea katika maisha, sababu maisha ni Mungu. Ikiwepo unaweza kuganye maisha ama usipoganye maisha, lakini ukijua ya kwamba kama maisha ni Mungu, na kuhakikishia ya kwamba mtu wa Mungu utaendelea kumtumikia Mungu bila kuwa na maumivu yoyote. Haleluya. Tusome andiko la pili, kitabu ya Yeremia. Kitabu ya Yeremia sura yake ya 20 na mstari wake wa 9. Biblia neno la Mungu linasema hivi: nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kuistahimili, wala siwezi kuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, nifate hapa. Huyu anayesema hii maneno hapa ni mtumishi wa Mungu Yeremia. Yeremia ndiye anayesema maneno hapa. Ukisikia historia ya Yeremia, maisha ya Yeremia na jinsi Mungu wa mbinguni alivyomtumia Yeremia, kama kwa nabii tunajua nabii mkubwa ni Yeremia. Sasa kanisa la Mungu na kuita mpendo wa Yesu Kristo, jaribu kusoma hii kitabu yote ya Yeremia sura yake ya 20. Jaribu kuisoma katika jina la Yesu na kubembeleza, katika jina la Yesu na kuomba, katika jina la Yesu na kusijaribu kuisoma tena, uisome wakati yenyewe uko pose, uko wakati yenyewe unatulizana, wakati unatulia, jaribu kusoma hii kitabu yote, sababu ina mistari tu 18, haiko mingi. Jaribu kuisoma na usikie ufunuo wa Roho Mtakatifu ambao unashuka juu yako.
Sikiliza hapa, Yeremia kama vile mtumishi wa Mungu, najiuliza Yeremia anaweza kuwa naye na magumu? Yeremia anaweza kuwa na mateso? Yeremia anaweza kuona taabu. Wakati mwana tabiri tu, Pashuri mwana wa Imeri kuhani, Pashuri mwana wa Imeri kuhani, ile tu kusikia Yeremia anatabiri juu ya Babiloni, Pashuri alikuya akampiga, kupiga nabii kuhani, kuhani anapiga nabii, kumupiga na akamtia mprizo. Prison alimtia ni pale pale kwa hekalu, pale pale kukanisa, akamfungia pale kukunani kukanisa. Yeremia akapata mateso ya taabu, akapata taabu sana, akapata mateso sana. Yeremia akaendelea kutesekana. Sababu ya nini? Ya kutabiri, huduma yake namletea shida. Mpaka hapa anafikia kusema hivi, aseme kwa sababu ya taabu na mateso, anasema sitataja tena, sitataja tena kwa jina lake. Sitataja wala sitasema tena kwa jina lake. Inalomba niache hivi, nitoke mwa hivi. Kanisa la Mungu, ikiwepo ulikuya na wito wa shabaha, ikiwa uko Mkristu wa shabaha, nakwambia ubiache, na hauna wokovu na ukuitwa na Mungu. Mtu yeyote aliyeitwa na Mungu, Yeremia anasema hapa, nami nikisema sitataja wala kusema tena kwa jina lake. Yeremia anasema wakati tu nikisema mimi naviacha, mimi naona mateso nanipita, taabu inanipita, shida imenipita. Anasema wakati tu wenye anasema anatafuta kuabandone, anatafuta kuacha, anasikia ndani ya roho yake kunakuja kama vile moto, moto inawaka na inaingia ndani ya mifupa ambayo hawezi weza kujizuia, wala hawezi weza kujizuiza, haiwezekani. Taabu haitufanye kumtumikia Mungu, wala furaha haitufanye kumtumikia Mungu. Nataka kukuambia katika taabu na katika shida, sisi tumekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Hakuna chochote kenye kimetufanya sababu ya hiki ndio sababu tumeitwa kuwa Wakristo. Hapana, tunamtumikia Mungu katika furaha na katika magumu. Nisikilize watu wa Mungu, ni kusema hivi, mtu yeyote wa Mungu akijua ya kwamba maisha ni Mungu ambayo haina subasma, haina escalier, haina fondation, maisha ni Mungu. Kuwa tu na hii ujiambie maisha ni Mungu na useme maisha ni Mungu. Nikiwa gisi vyenye mimi naweza kuwa Mungu, anabakia kuwa Mungu katika maisha yangu. Kupata maisha ama kukosa maisha, kuwa na majibu ya katika mahitaji ama kutokuwa na jibu katika mahitaji, lakini unajua tu kama yote ni Mungu. Pale umekuwa automatic, unakuwa mtu mwenye umekomana kiroho. Manake shida haiwezi kukupunguzia vitesi katika Mungu, magumu haiwezi kukupunguzia vitesi katika Mungu, wala furaha ya maisha sawa hii yenyewe tuko tunakuya kuona hapa Bulaya. Na ndio maana niko nasema naombea watu yote wapate kupata, sababu mtu yeyote mwenye hayapata katika maisha hauwezi kujua Ukristo wake. Na tunawavulia wa baba yetu chapeau wote ambao wanamtumikia Mungu na mali yao. Tunawavulia chapeau kabisa. Niliona kwetu kuna watu ambao wako na mali na wanamtumikia Mungu, lakini tunafika hapa Bulaya tunakuya kuona vitu, kumbe watu walikuwa na wito ya umaskini na wafanya wapate kuomba Mungu, kupungukiwa na wafanya wapate kuomba Mungu, kukosewa na wafanya wapate kuomba Mungu. Lakini mtu yeyote katika jina la Yesu ambaye hayapata Ukristo wake, na kuambia ya kwamba ikingaliki kumitiani na kumizani. Tunajua watu wakati hivi watu wanafika hapa Bulaya, mtu alikuwa maskini moyo wa bure wa zero, mwenye alikuwa anakosa kitu chochote, kufika hapa Ukristo naisha hivi, anaanza kupata naye kukalikuta, anaanza naye kabunga mnyumba, anaanza naye anatia kastoke mnyumba, anakutana naye anakuwa na frigo, anaanza kupigia kuresho, alikuwa anapigia kumakala muda wa maisha yake yote.
Hivi anaona Mungu anakuwa bure, Mungu anakuwa nyuma, Mungu hana tena mafaa wala manufaa kwa maisha yake. Lakini sikiliza Yeremia, pamoja na mateso magumu ambayo inampata, ukishuka hapa 14 unakutana Yeremia anaanza kulahani siku yake ya kupata kuzaliwa. Ako analahani mtu mwenye aliyemwambia, alitoshaka habari ku maternite, anakuya kumwambia baba yake kusema umezala mtoto mwanaume. Anasema kwa nini nilizaliwa? Kwa nini ule mtu hange ni nyonga pale? Kwa nini mama hange nifanya nipate kukufa? Sababu ya taabu na mateso ambayo nabii mkubwa kama vile Yeremia ako analahani siku zake za kuzaliwa, lakini hakupungukiwa huduma, hakupungukia kusema namwacha Mungu, sababu hawezi kuacha Mungu. Na mimi nataka kukwambia hivi, ukiona weye kama ni magumu, kama ni furaha na kurudisha nyuma, shakia maisha yako ya wokovu na ujue kama hauna sehemu katika ufalme wa Mungu, wala kwa watumishi ambao wako wamekomaa kiroho, hauna sehemu katikati ya watumishi, kwa sababu kila mtumishi yeyote, kila Mkristo mwamini yeyote ambaye amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anajua ya kwamba maisha ni Mungu. Maisha yetu haitokane na elimu, haitokane na maarifa, haitokane na nafasi na eneo kwa tumezaliwa, haitokane na familia zetu tunazaliwa, haitokane hata na jambo moja yoyote, lakini maisha yetu inatokana na Mungu. Ingelikuwa seme ni hivyo, kama hapa Ulaya watu hawatesekane, kama hapa Ulaya kama hakuna mashida, lakini watu wako na mashida za maajabu na maajabu. Kumbe kupata amani, kupata utulivu ni Mungu, ni Mungu. Na wewe Mkristo mwenzangu, isikuwepo sababu ya maisha mazito, sababu ya maisha magumu, sababu ya situation zenye uko unapitia zikufanye kupata kurudia nyuma. Na kama ni sababu ya maisha, ni vipindi vinakufanya kupata kurudia nyuma, na moyo wako hausikii ule msukumo ambao umesukumwa, hausikii ya kwamba kuna kitu ambayo inakupushi na kubeba kusudi tu upate kuendelea kwa wokovu, ujue ya kwamba wakati unarudia nyuma na unarudika kabisa, ujue ya kwamba wakati yenyewe unajisikia kama ni shida, kama ni nani, na unajisikia kuvunjika mono na hata na usikie ile msukumo ya kukusukuma, ushakie maisha yako ya wokovu. Shakia, shakia. Yeremia anasema nini? Nami nikisema sitataja wala kusema tena kwa jina lake, basi pale anatafuta probleme na Mungu. Maisha ni Mungu, watu wa Mungu. Mkichwa yako hawezi kupungukia kusema kama ni kutoa, utakuwa mtoaji sana. Kama ni kuomba, maisha ya Mkristo unapaswa kuomba sana. Haiko kusema Mungu hanijibu katika hitaji, haiko kusema hitaji njo inanifanya mie nipate kuwa Mkristo sababu nimeona. Haiko kusema ya kwamba hitaji ambayo haijibiliki itanifanya mie nirudie kukuwa mpagani. Ule mtu huyo kama ni mchanga katika kiroho. Lakini mtu wa Mungu yeyote na kila yeyote ambaye anaweza kusikia wala kufuata mafundisho, ujue ya kwamba maisha ni Mungu. Haleluya. Maisha ni Mungu, watu wa Mungu. Maisha ni Mungu. Nikwambie hivi, kuna watu ambao walisoma wanashindwa kusomesha watoto wao, lakini kuna watu ambao hawakusoma wanasomesha watoto. Kuna watu wenye wako na mali lakini watoto wao ni wa maskini na wenye taabu, ni wa maibobo, ni watu wenye banalala kwa barabara, bana makao, bana chochote. Na kuna watu ambao ni wa maskini lakini watoto yao ndio biko manyumba za fahari. Sababu gani? Na wako na maisha yenye iko mzuri. Sababu gani? Maisha ni Mungu. Mungu asipolinda mji, hakuna mekanisme, hakuna ufundi, hakuna utaalamu, hakuna chochote ambacho wewe unaweza kufanya kusudi upate kuwepo na maisha. Na maisha haiko ndio yenye inatufanya kumfuata Mungu, lakini sisi watu wa Mungu tunajua kama maisha ni Mungu. Watu ya Mungu, maisha ni Mungu, kanisa la Bwana. Usiseme mimi nafungaka sana, unapaswa endelea tu kufunga.
Unapaswa endelea kuomba, unapaswa endelea kuhubiri, unapaswa endelea kumpenda Mungu. Haijalishi ukuwe muhali gani ya maisha, haijalishi ukuwe muhali gani ya msituasio gani ya maisha, haijalishi kusema yenyewe inanifanya kuwa Mkristo ni sababu mimi naonaka Mungu ananifanyia hivi. Sasa ule mwenye Mungu afanyiake hivyo na anaendelea kumpenda Mungu kuliko wewe, haujiulize hiyo. Jaribu kutafakari, Mungu asipolinda mji, wanaolinda wamefanya kazi bure, wanakeshea bure, wanakeshea bure. Mungu asipojenga, wenyewe wanajenga, wanafanya kazi bure. Manake Mungu njo mjengaji, Mungu njo mkeshaji, Mungu njo fundi stadi wa maisha yetu. Watu wa Mungu, mpende Mungu katika jina la Yesu. Uwe na maarifa hii, usifikie kusema sababu sione mahitaji katika maombi yangu. Mungu haiko Mungu, haiko mahitaji kujibiwa ndio inamfanya Mungu akuwe Mungu. Haiko kupata mafanikio, kupata majibu katika mahitaji yetu ndio yenyewe inatufanya, sababu kuna watu ambao Mungu alitendea matendo makubwa, miujiza na maajabu, wanamwacha Mungu. Lakini kuna watu wenye hawajaona hata kitu katika Mungu na wanaendelea kumpenda Mungu na wanaendelea sana. Nisikie mtoto wa Mungu, ukomale kiroho, ukomae kiroho, upande kiroho. Mungu asipojenga, maanake hakuna vyenye shie tunaweza kujivunia. Tunajua kama vyenye tuko ni Mungu. Mungu ndio mjengaji, Mungu ndio fundi stadi, Mungu ni Mungu kwa maisha yetu, ni Mungu, hakuna kitu kingine. Na mtu asikudanganye, na usidanganyiwe na usidanganyike. Maisha yetu ni Mungu. Mungu asipojenga, wajengao wanafanya kazi bure. Mungu asipolinda, wakeshao wako wanakesha, wanakeshea bure. Ndio sababu naweza kukwambia kwa shauri yangu, usiache kusoma, usiachilie kitu chochote, lakini ukuwe najua mwakili yako juu ya kwamba Mungu ndio maisha. Haleluya! Mungu ndio maisha, watu ya Mungu. Mungu ndio maisha. Endelea kumsii Mungu, endelea kuomba, endelea kumbembeleza Mungu. Umbembeleze tu Mungu, mwambie Mungu, wewe ndio maisha. Vyote vyenye naweza kuwa ni wewe na vinatokana na wewe. Ukifikia hapo, kanisa la Bwana, utakuwa mtu ambaye umekomaa sana kiroho. Hakuna chochote kinaweza kukutikisa wala kenye kinaweza kukurudisha nyuma. Mungu abariki machache katika jina la Yesu. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninaombea watu wako Mungu mtakatifu waelewe ya kwamba wewe ndio maisha. Kwa dunia hakuna basuma yoyote ambayo inafanya mtu apate kukua sawa jinsi anaweza taka kukua, isipokuwa ni wewe Mungu mtakatifu ndiye fundi stadi wa maisha yetu. Ndio sababu namwombea baba, namwombea mama, namwombea kaka na dadangu, kila yote aliyekuwa amechoka, aliyekuwa ameregea, aliyekuwa amekufa moyo, aliyekuwa amerudia nyuma, Kristo Yesu mtie tena nguvu. Mungu aendelee kukupenda na kukutumikia, aamini na kujua ya kwamba wewe ndio maisha. Kuwepo kwetu kuna maisha ama kutokuwepo kwetu kuna maisha, wewe ndio unabakia kuwa Mungu wa maisha yetu. Bariki watu wako Mungu na watendee mambo makubwa na kuwajua ya kwamba wewe ndiye maisha yetu. Wewe usipojenga, wenyewe wanajenga wanafanya kazi bure. Watu wako wasichokee bure, wapate neema na baraka kutoka kwako. Ni kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha, naomba na mimi napata kuamini hivyo. Amena. Tubarikiwe watu wa Mungu.